Timu Kitasa piga kelele hapo, hebu DJ leti mambo hayo eh?
Kweli nakwambia, kama unaweza
Aya basi katikia ukitaka mambo yalikuwa hivyo kwa Kitasa, mambo yalikuwa ukitaka kupigana jamani, Kitasa bwana, wewe umebaruza.
ukitaka kupigana
Twende mbele turudi na nyuma, Kitasa umebaruza live na kwenye media wewe uko lelelele. Yaani waliokopo live tulienjoy na waliokopo kwenye media nadhani mna enjoy. Jamani, hapana wewe. Hapana wewe. Afu Kitasa mbona ulikuwa utuambii kama wewe mwalimu alikwa? Mwalimu alikwa umepokea msuto. Alafu ulipopokea ukawasuta. Wakabaki tu wanakuangalia. Alafu timu zikabadilika jamani, hapo hapo. Hapo hapo timu zilibadilika jamani. Timu mwalimu alikwa nao wakaja timu kusutwa. Yaani mambo yalikuwa lelele. Imagine mtu unaenda kusutwa kwenu ulikozaliwa. Wewe uogopi? Mtu anakufuata kwenu ulikozaliwa hapo kwenye lami, hapo hapo unasutwa. Yaani unasutwa juu ya lami ambayo haijawahi kukugonga. Mtu upo kwenye lami miaka yote umezaliwa, lami haijawahi kukugonga, lakini mtu anakufuata kwenye lami na anakusuta. Ah bwana Kitasa wametano tena. DJ naomba nipe mambo, DJ nipe mambo, DJ
onyeshe
Hey!
mie mambo yangu kwa vitendo, sina muda kurusha roho.
Kitasa eh? Kwa hiyo wewe unataka kutuambia wewe mambo yako kwa vitendo. Eh? Kitasa mambo kwa shoga yangu wewe umejua kucheza. Kucheza na mtu umejua. Yaani vimaneno we. Hapana jamani.
Jamani, natoa hongera leo kwa watoto wa mjini eh? Watoto wenye mji wenu, shughuli imefana jamani. Shughuli ilikuwa pambe na shughuli watu mmejua kuwajaza. Watu wanavyopenda ubuyu kuliko kula. Japo zumuni tu la ugomvi au zumuni la kuleta kile kikao au shughuli yenyewe haijatimia. Hapo tu ndo nimekerekwa mie. Si umenielewa? Hapo tu, kwa sababu zumuni si kupeleka ujumbe, kwa sababu ujumbe kwenye peji za Mariam umejaa ko, yani akitaka ujumbe anakufanyia video wewe asubuhi anaongea bila hata kunywa maji na unakupata popote ulipo. Lakini ile zumuni haswa ya shughuli yenyewe ilikuwa ni kwenda kufanya vita, ni kwenda kupigana. Si umenielewa? Mkielewa kupigana mnaelewa kupigana, sio kwenda kuongea wala kutaka mapatano. Na pale kwenye shughuli jamani, msijikomentishe tu. Wale waliokuwepo kwenye shughuli pale na wapo TikTok wanaweza wao wakaja akatoa ushahidi nani kashindwa. Mimi sikuona kama Mariam kashindwa jamani. Mariam hakushindwa kwa sababu yeye ndo mwenye shughuli na yeye ndo kaanzisha shughuli. Anaoanzisha shughuli siku zote mwenye shughuli yake ashindwi jambo. Kaigharamia shughuli kwa pesa zake ili atimize anachokitaka. Sio, mmenielewa? Ila labda waalikwa ndio mmeshindwa. Lakini mwenye shughuli siku zote ashindwi na shughuli yake. Ni lazima ataifanya kama alivyokusudia. Shughuli lazima aifanye. Kwa hiyo Mariam mashallah shughuli kaifanya, lakini pale kinavyoonekana alikuja yule sijui ndo aitwa Rama yule sijui ndo shoga yao sijui rafiki yao au niseme kwamba ni mtu mwenye jinsia mbili sijui ndo mwanamume sasa, lakini najua anaitwa Rama. Yule ndo ambaye anajua kila kitu kilichotokea na yule ndio ambaye amekuja kuzima ule mziki. Sio, umenielewa? Yule ndio ambaye amekuja kuzima ule mziki. Lakini Mariam hakuogopa na Mariam kaenda, ila yule kuandaa shughuli ya kutaka kusutwa ni kujikweza tu, sio kuandaa shughuli ni kwamba akaliweza jambo. Mimi nakataa kuliweza jambo, hajaliweza, ila Mariam kawakilisha vyema. Na wale watu wanakuja kujikomentisha kwa Mariam, wakwambia Mariam ni mchafu. Mariam sio mchafu. Sio mwelewe, Mariam sio mchafu. Kwa hiyo ina maana tuseme watu weusi ni wachafu au kwa sababu mmemwona yeye apaki mkorogo? Mimi mnajua hapa rangi yangu mnaoniona nayo hapa sasa hivi na hichi kijifilta ninachotumia, mnajua kama asubuhi nilioga? Hamjui kama nilioga au sijaoga. Si mmenielewa? Kwa hiyo jamani, heshimuni watu weusi. Sio kila mweusi anakuwa mchafu, hapana. Sio kila mtu mweusi anakuwa mchafu. Muelewe hilo. Yule jamani amewakilisha vema Uswazi, ametoka kawaida. Yule bwana ni mtu anapenda ile ukacha yake vile ilivyo. Umenielewa? Yule bwana ni mtu anajiamini. Umenielewa? Anajiamini sana, hata yeye kutumia filter hanaga hizo vitu. Ni mtu ambaye anajiamini mno. Nikisema anajiamini nadhani mnaelewa. Kwa hiyo mwache kuropoka, sijui hujui kuoga mchafu kwa sababu mweusi. Haya nyie mnajua kuoga. Mnapo alipokuwa napo yeye, mpunguze midomo jamani. Msipende kufanya vitu ambavyo haviwahusu. Mmenielewa jamani eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Mariam kashinda.
Kama mnataka ushahidi zaidi mumuulizeni yule Rama. Yule Rama ndio anajua kila kitu, kwa sababu pale ugomvi kabisa unaonekana kama Rama ndio aliokuwa anautuliza ule ugomvi. Rama ndio alikuwa anautuliza ule ugomvi asiende kupigana, lakini aliweza na akafika mpaka alipokusudia, na akafika mpaka pale na akataka kumvaa kweli. Video tumeziona sisi, hatujakuwepo, lakini mimi ningekuwepo, mimi ningenunua vijora vyote viwili kwa sababu sina timu, ila naongea ukweli, ningenunua vijora vyote viwili alafu nikavipasua hapa nusu kwa nusu, nikaja nikavishona vikaungana, upande mwema upande mnafiki, sio shida zangu. Nikafika pale, atakayeshinda ningekuwa upande wake na asingeshinda ningekuwa upande wake, kwa sababu hata kama Mariamu sawa hajashinda, lakini sio kusema kama Mariamu eti mimi mnanikera, Natasha, mnanikera sana kwenye comment. Najua mnapenda kuongea maneno ya kukosa sana kwenye comment, yaani maneno ya kwenye comment siku zote tunaambia naomba usiangalie comment, na yaani inaweza ikakuvunja mood, inaweza ikakufanya yani usiwe unatamani kila kitu yani. Mimi ndio maana sipendi kuangalia sana comment. Kwa hiyo Mariam kaweza kwa ufupi, kalifanya jambo alilolikusudia, sema lile lilopangwa haijakuwa, lakini kaweza. Haya, muache kuongea sijui mchafu, ile ndo rangi yake. Hajaoga bafuni, anaweza kaoga kwenye swimming. Hajaoga kwenye swimming, anaweza kaenda kuoga baharini. Uwezo anao, na maji kwake yamejaa mpaka nje tunayaona. Sasa iweje uchafu huo vipi? Uchafu mpaka kuvaa nguo nzuri? Ukiwa msafi mpaka kuwa unavaa mawigi? Kuwa msafi mpaka ujichubue? Msimwambie hivyo dada wa watu, ni msafi na ni mzuri, ufupi ni wa kwake, kajipata, alhamdulillah, na akaweza jambo. Sasa nyie shindaneni na wewe muuza mawigi, mtajua wenyewe.
Haya, baada ya umbea, karibuni tule. Yaani watu hamna dogo. Mtu akiwa mweusi mnamuita mchafu, na akiwa mweupe akiwa anajipenda penda mnampa jina, mnamuita malaya. Wa binadamu mnatakaje? Pale Mariamu angekuwa ni mtu wa kujichubua na mawigi, mngesema toka hapa malaya mmoja wewe. Sasa hivi mwenyewe yuko natural na rangi yake mwenyewe ya uturungi uturungi. Na za mchafu wewe, kwani mchafu kita kama kijola. Sio kwa Mariamu Uswazi kwa nataka avae nguo za ofisini suti. Na hichi kijambo hiki umbea ukizidi Omani tutakileta. Nyie endeleeni na umbea tu. Nitakuja kuwavalia nani huku kanzu huku.
هلا حبيباتي، شو اخباركم؟ شو علومكم؟ شو مسوين؟ Wanasema mnafiki au muongo mzurfu au fataani njia yake fupi. Sasa mie so fataani, mie so mbea, si mnafiki, mme nipo in the middle, two in one. Kulia sipo, kushoto sipo, sipo kwa Kitasa, sipo kwa Mariamu, niko kote kote. Ilikuwa hivi, nimetoka Mama Shea alikuwa anachamba. Mama Shea alivyopokonywa mic na Dani, nikapigiwa simu kuambiwa Rama uko wapi? Ndo anatoka huku unachelewa. Ilibidi sasa mimi nichukue gari niende niwahi kwa kina Mariamu ili nikatoke nao kama nilivyopanga, sitaki kumisi kitu. Nafika kule nakuta kina Mariamu nao washatoka kwa barabarani wanakaribia A. Kwa hivyo nilibidi nigeuze, nishuke, niungane nao. Naungana nao, Mariamu ananikataa, ananiambia we mnafiki sana we mtoto. Kule upo, huku huko, huku huko. Nikamwambia ndugu yangu, twende mimi niko kote kote, kwako niko, kule niko, no stress. Twende. Tumeenda tumeenda, nimewapeleka, nimeishia kati. Kuishia kati nikatangulia kwa Kitasa kuwasubiri wale wakaja. Sasa wakati wao wanakuja, Kitasa muda huo tayari yeye anafanya interview, kaingizwa ndani kwake Kitasa yeye anafanya interview. So wakina Mariamu walivyokuja, Mariamu akaishia njiani, yeye akaingia kwenye gari yake akaishia njiani kwanza akataka kujibrandi. Wale washabiki wapambe na wale wenye ngoma ndo ambao mimi mmeona kwenye video, mimi nimewapokea pale. Mariamu alikopo hayupo, Mariamu alikopo ame step back. Kufika wale wakawa wanamtafuta Kitasa, yuko wapi? Atoke, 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 yuko wapi? Yuko wapi? Kakimbia, kakimbia, kakimbia. Kitasa alikuwa yuko ndani anafanya interview. Sasa basi bwana, wale wakasema oh, sisi tuna